Kana. So ikifika mwezi wa 4 ulikuwa unajiuliza next atakuwa ni nani? Wapendwa, lakini kutoka nikanyage kwa hii madhabahu, vifo ilisimama, tumemuona Mungu. Tumemuona Mungu kabisa. So kama uko kwa hii madhabahu, jua uko mahali panapostahili. Kitu yenye imebakia tu kidogo ni Reverend kukanyaka Western. Wallahi na kukanyaka Western hamtamuona tena. Hamtamuona tena. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Haleluya. Pigie makofi ya shangwe na vigelegele.
Asifiwe tena. Bwana asifiwe.
Kwani asitaki chama nisi
Yes. Mimi namrushia Mungu shukurani vile ameniongoza hizo siku zote, na leo akasema tutakuwa pamoja katika ibada. Na Bwana asifiwe. Nafikiria ibada ya safari ya wokovu si rahisi, ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mi nafikiria naweza watolea tu historia ndogo tu, si kubwa, ndogo. Ukiambiwa kitu na ukose kushika, hiyo haikuangi ati sasa ni makosa kwa ule amekuambia, makosa ni kwako, sababu yeye ashatoa ujumbe, imekufikia. Na ukisikia kukatae kutimiza, Bwana asifiwe, hukumu haitakuwa kwa ule, itakuwa kwako. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwa hapa kwa muda, na nikianza kusema hii vitu utaanza kusema ni kama sasa anafanya nini? Anajidai. Bwana asifiwe. Na si kujidai, ni Mungu.
God.
Bwana asifiwe. Unajua mimi ni mzaliwa wa Western. Huyu anasema Kakamega, na huyu anasema Busia County na Mbale Sub County. Bwana asifiwe. Na kwetu si kuzaliwa mimi peke yangu. Tulizaliwa watoto kuanzia 1 to 9. Bwana asifiwe. Na wale wako hai saa hii ni 8. Na mimi si number 1. Mimi ni number 6. Bwana asifiwe. Hao wengine pia wako, si ndio? Na kwa saa hizi kila mtu wako kivya. Bwana asifiwe. Mimi kitambo nijiunge hapa nilipitia changamoto kubwa sana. Na kuna wale walikuwa najua changamoto zile nimepitia. Sababu 2012 kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. 2012 kazi ikaisha, na ikaisha kiuzuri. Kampuni ikaenda under liquidation. Na pesa hatukuziona. Bwana asifiwe. Sasa kitambo nikuje nijiunge hapa, nilikuwa nimeenda nyumbani. Mimi nilikuwa sasa naona kama nimeretire kabisa, sitakuwa Nairobi. Na shughuli zangu sikuwa niwe Nairobi. Ilikuwa niwe nyumbani, niwe mkulima. Bwana asifiwe. Na sasa maajabu ile ilifanyika wakati kazi imeisha 2012, wakati najua tunaenda kupata hizo barua, na yeye mzazi anakufa, huyo ni baba. Maajabu. Ikaenda miaka 2 tena 2014, mama ndio huyo. Bwana asifiwe. Sasa ikabaki tu kila mtu ni hivyo. Na sikuwa najua hapa by that time. Kuna mtu alinionyesha na hakunilete, alinidirect. Na sababu nilikuwa naishi hapo Pipeline na Tasias haikuwa mbali. Mimi ukiniambia Pipeline mahali gani, bora uniambie wapi ama uniambie Tasia, hapo nitafika. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilifanikiwa nikafika. Na yule alinielekeza Alikuja akalegea. Alikuwa kuna vitu anaambiwa hapa, sisi tukiwa tunashuhudia, yeye na haizi fua. Bwana asifiwe. Sasa unaweza sema hapo namna gani? Bwana asifiwe. Ujumbe umekufikia lakini hujatimiza. Hauwezi laumu ule amekutolea ujumbe. Sasa kupitia kwa madhabahu kazi ilipatikana. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa madhabahu zile vita nilikuwa napata nyumbani ziliisha. Bwana asifiwe. Sasa mimi ndio mchawi huko nyumbani. Bwana asifiwe. Mimi ndio nani? Hey, nikionekana mimi ndio mchawi. Sababu nikifika ni kama vitu za watu zinachomeka ama ni nini, sijui. Wanaona tu mchawi amefika. Kuna siku ule dada yangu nafuata, ule na mimi nafuata tu. Kuna vitu alikuwa amefanya nyumbani. Na wakati nilienda nyumbani hakujua nitaenda. Na nilifika nyumbani kapitia kwa shamba tu, natembea tu kwa shamba. Wakati aliniona tu napita kwa boma hivi naenda kwangu. Bwana asifiwe. Hakukaa hapo. Wakati nilikuwa narudi tena kwetu, najaribu kumuuliza, sikumuona mpaka leo. Sijai muona na macho hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni ya nini? Moto. Ya nini? Ya madhabahu. Bwana asifiwe. Na kama unajiunga na madhabahu vizuri, Bwana asifiwe, hakuna kung'ang'ana. Wewe tu mwenyewe ndio utazembea. Na ukizembea wanakuambia ni shauri ya sababu ujumbe umepata. Na si lazima upigwe kama ng'ombe. Unajua ng'ombe ama mfugo ndio unalazimisha, sababu unajua hii akili yake si kama ya binadamu. Ukitaka akiwa mgonjwa wewe ndio utashughulika. Unang'ang'ana, si kama binadamu. Bwana asifiwe. Madhabahu imenisimamisha na nasonga mbele. Na wewe kama umeingia leo, si ati umechelewa. Bwana asifiwe. Si ati umechelewa. Umefika kwa wakati ufaao. Sasa wewe ni kujika usonga mbele. Usione kama umeingia leo na kesho utakuwa mchungaji. Sisi mtu kama mimi sitaona ati hiyo ni wivu. Hapana. Mimi mara mingi huwa na shida kazini. Na wakati na shida kazini lazima kuna watu wawe hapa. Bwana asifiwe. Sababu mtu akitaka kuhudumiwa lazima mtu awe hapa. Wewe ukitaka kuja ukiwa mgeni unataka kuhudumiwa, utahudumiwa na nani? Sitakuhudumia nikiwa kazini. Ule hako hapa Bwana ndiye atakuhudumia. Bwana asifiwe. Na usimdharau, usione ati huyu pengine ni mdogo. Wale ni wazee. Ati wazee wamekaa nyuma, wadogo wamekaa mbele. Hapana. Mambo ya Mungu ni maajabu. Yesu akiwa na miaka ngapi? 12 alikuwa na address wazee kwa kanisa wamejaa na wanasikiza. Bwana asifiwe. Na wewe nao unaangalia unasema hapana, mimi ningali nasoma. Ngoja niseme hivi. Wale wanaenda shule saa hizi, wakiwaambiwa kuje kanisani, mtu anakuja saa 3. Lakini wakiwa shule by 6, mimi huwa napita hapa hivi nakutana tu na wengine ambao ni wa hapa, si ndio? Na waona kwa njia. Hiyo ni 6. Anaenda haraka, lakini kanisani anapuuza. Bwana asifiwe. Anasema Mungu anaelewa. Bidii yako ndio inakupeleka. Bwana asifiwe. Nafikiria sitaki kuenda kwa mengi sana, na wale wajui na wale wananijua, na wengi wanajua tu jina chairman, lakini kama unajua chairman ni sawa. Bwana asifiwe. Wewe ita tu chairman. Wakati majina zangu zitaitwa utashindwa, huyo unaulizana sasa huyo ni nani? Na itakuwa ni mimi. Bwana awabariki.
Amen. Sasa Sunday atahubiria. Amen. Nafanya nini?
Atahubiri.
Sunday atafanya nini?
Atahubiri.
Atahubiri. Haleluya.
Amen.
Mimi sijui ni kwa nini nimewaita. I don't know. Sijui.
Na siwezi elezea na siwezi ambia mtu kwa nini. Na sikuwaita jana na sijawaita kesho. Kuna sababu ya kuita siku ya leo. Kwa hivyo aliye na masikio asikie vile Roho anavyoyaambia makanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wametoa mashuhuda mawili yanafanana, na ni kwa ajili ya ule utiifu, unyenyekevu na ule kuzingatia, kutia bidii, kujipa moyo, kukue kweusi ama kweusi uko mahali pale kwa ajili ya kutafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Since 2015 hajaikosa hapa, akikosa ako nyumbani na ako na permission. Si kama unaendanga ukitaka na unanyamaza unafunga simu na usemi uko wapi. Haleluya.
Amen.
Na wanga anaomba ruhusa one month before, mwezi mmoja ukiwa umebaki, anakwambia next month kuanzia tarehe 5 sitakuwa wapi?
Hapa.
Sitakuwa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Na ile siku ikifika anakuja, safari inaanza enda na Mungu akubariki.
Kesho. Amen.
Hiyo kesho akiamka kwa siku ya nyumba, nataka kutoka sasa. Maombi yanapokea. Haleluya.
Amen.
Nimeshafika nyumbani, maombi ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Next week kuanzia saa fulani nitatoka nyumba.
Nyumbani.
Ikifika nataka kutoka sasa, ngali kwa stage. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is what we call utiifu, unyenyekevu. Wewe unaenda unanyamaza, unafunga simu, wanjulikani uko wapi? Unakula pesa zikiisha, ndio unaanza kusema tumbo na inakuuma kumbuka katika maombi. Haleluya.
Amen.
Fungu lake la 10 atumiangi pesa kabla ingie wapi? In fact expense yake ya kwanza ni wapi?
Hapa.
Ni kwa madhabahu. Fungu la 10 since 2015 mpaka siku ya leo, miaka 10, hakuna mahali ako na ndono ama ex ya fungu la 10 kulipa kanisa ama support. Haleluya.
Amen.
Ama support. Hiyo miezi yote. In fact, those are people they told us they do that support. I think ni na Dikonesi. Dikonesi alianza kutoa akiwa wewe unafanya kazi gani? Alikuwa anatoa mpaka namhurumia. Na pia unapewa kama hesabu, nyumba analipa nini, atakula nini. Lakini anakimbia. Na anakuja akaniambia nataka unalipa hii stima. Stima. Uchukua kadi yake uangalia mpaka December. December all those years. So ukiona kimesimama wamelipa gharama. And you have to pay the cost so that you can be like them. Mwezi wa sifa.
Amen.
Sasa hii our sister ameenda kule Syokimau. Kutoka mahali anatoka kufika hapa ni 300. Wewe unatoka Batasia mpaka Sumu kama ngari ya nini? Na mkokoteni. Na matisi twende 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 twende. Unatoka pipeline mpaka usukumwe. Haleluya.
Amen.
Yeye ana use 300 kama ile mtu anataka nguru na kurudi huko. Na akosangi, akikosa ako peke yake kwa nyumba. Ameachiwa nyumba yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So let us change, let us open ourselves so that we can receive the blessings. Niliambia watu jana kule Tala, tangu siku za Yohana Mbatizaji, huu ufalme unapatikana na wenye nguvu, si wale wanyonge, si wale wanakaanga hivi hivi tu za hata kukula. Mpaka ujitoe, mpaka mahali pale ujikane, mpaka usimame. Haleluya.
Amen.
Mpaka usimame ukuwe pale full time. Wakati uko na nafasi kuja hapa, na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nisome neno tu kidogo kumalizia mahali pale. Nimekwambia anatoanga fungu la 10, analipa kanisa, anatoa support kila mwezi. Amen.
Amen.
Na anatoanga sadaka na analipa stima, anapaka kanisa rangi. Yeye anafanya vitu mingi sana, wanga ambii mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ujitoe tu, ujitoe tu. Na haujaiona nikimwombea hapa ama nikikemea pepo ndani yake. Pepo sasa inatokanga automatically. Sinachomeka tu, sinaona sikiendanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sasa hivi kaenda nyumbani kwao ni maisonette. Na nikienda kwao naendanga free of charge. Is only last December si kwenda. Nadhani wataenda hii December sasa. Na nakanga siku ngapi? 3. Na hiyo kazi yote anafanya akiwa wapi? Akiwa hapa. Amesalia hapa, akasomeshea wapi?
Hapa.
Hapa. Na sasa ameshakuwa sasa askari, wakifika kule na wanaleta mchango. Maana yake vitu zao zinachomeka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kutuomba siku ya leo pokea hiyo neema.
Amen.
Umtumikie Mungu pasipokuwa na kusukumwa na kulazimishwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unajua ni wajibu wako kulipa kanisa. It is your wajibu, si wajibu wa kulipa. Hatuna sponsor sisi. Hatuna watu wa kulipa kanisa. Ni sisi wenyewe.
Wenyewe.
So siku yangu ambaye ni kulipa kanisa. Ukipata pesa 5,000, 10,000, wewe weka pale. Maisha yataendelea. Na utaona vile Mungu atakubariki.
Itaendelea.
All the way from Busia County mpaka hapa Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuongei lugha moja, hatuongei kijiji kimoja. Anyway, nisomee kitabu cha Yoshua kifungu cha 3 mstari wa 14. Na nisomee Kumbukumbu la Torati 31 3 mpaka 6. Alafu nisomee Kutoka 3 mstari wa 8. Nitamalizia pale nikuombee uende nyumbani. Yule malaika nakupa siku ya leo, usimtie kisirani. Usije mahali pale ukamfanya akasirike. Maanake atakuongoza akuingize mahali baraka zako ziko. Ukimtii na ukimnyenyekea kwa jina la Yesu Kristo. Na 15.
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao
Hata ikawa wale watu walipotoka katika hema yao
ili kuvuka Yordani,
ili wakavuke Jorodani,
makuhani waliochukua sanduku la agano
makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele yao.
wakatangulia mbele yao. Basi hao waliochukua hilo sanduku
Basi waliochukua hiyo sanduku walipofika Jorodani,
walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku
na nyayo za makuhani waliochukua sanduku la agano zilipokanyaga katika ukingo wa mto Jorodani, pale Jorodani,
zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. 16. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka yakawa chukuu.
yakasimama kwa jina la Yesu Kristo. Enda sasa Kumbukumbu 31 mstari wa 3 mpaka wa 6 na Kutoka 3 verse 8. Nataka nishikanishe nimalize haraka haraka. Juu nimeshaomba, nimeshahubiri kutoka asubuhi. Sasa nataka ni connect. Ukitoka hapa uende ukafaulu kama utatii vile jamani amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama utatii, mimi utanilaumu. Because alikuja kama wewe nikamconnect. Hiyo jina chairman hakuchaguliwa na mtu. Ni ile kazi alifanya ikaanza kumuita cha.
Chairman
Hata siku mpaka hii mafuta. Mpaka siku ya leo siku mpaka hii mafuta. Aliitwa tu na watu chairman, juu ile kazi alikuwa anafanya.
anafanya.
Kifunguo ya hii madhabahu tangu 2015 hajairudisha kwa mfuko wake. Na sikuachia akaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi maisha yanirudishia? Wengi sana. Imewashinda kubeba. Yeye hajaishindwa kubeba kifunguo. Alikuwa na mpaka kifunguo wa nyumba langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ndio anga anatengeneza vitu kwangu kama sifanyi kazi. Haleluya.
Amen.
Sijawahi muita akaniambia siko ama sipatikani ama niko na kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hajawahi kosa kesha. Hajawahi kosa maombi ya hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hajawahi siku hata moja. Iwe ni usiku ako hapa, iwe kuna mvua ako hapa, iwe ni kitu ya kuchukua mahali ameshaendea. Na hakuitishi pesa. Sisi anatoanga wapi?
Ukiangalia mahali fungu lake la 10 imefika na mahali ilianzia, utajua kuna Mungu anayekaa kwa madhabahu. Anahitaji tu kutumikia kwa haki na kweli. Shida yako ni kuwa na kigeugeu. Inasema wakati makuhani waliobeba sanduku la agano, wakati Waisraeli walipojiandaa kuvuka Yordani ili waingie Kanaani, Mungu akaambia Joshua, waamurishe wale makuhani na wale wana wa Lawi wakiwa 12 wanaoshika sanduku la agano, wakapata kuliinua juu, watangulie mbele ya Waisraeli.
Yes.
Maandiko yanasema walipofika katika ukingo wa Yordani, miguu yao iliposimama ikashika yale maji.
Ndio. Yes.
Yale maji yakasimama.
Amen.
Njia ikapatikana, Waisraeli wakavuka, wakaingia, wakaanza kumiliki katika miliki zao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia Waisraeli, kabla wale makuhani waondoke, mtu hata mmoja asije akaondoka.
Yes. Ndio.
Walipotii ile sauti, wakafuata sheria ya Musa na Joshua.
Yes.
Nao makuhani akatangulia akiwa na sanduku la agano.
Ndio.
Mungu akatenda miujiza mbele yao.
Yes.
Ile mahali pale ikatenda njia.
Ndio.
Waisraeli wakapita wakiwa salama.
Yes.
Wakapita mahali pale wakiwa na maji.
Ndio.
Wakaanza kuingia nchi ya Kanaani.
Yes.
Maandiko yanasema Kanaani kuna maziwa.
Ndio.
Kanaani kuna asali.
Yes.
Kanaani kuna baraka.
Ndio.
Kanaani kuna mashamba.
Yes.
Kanaani kuna vitu vizuri.
Ndio.
Wakaanza kuingia, wakaanza kumiliki.
Amen.
Wakamiliki katika baraka zao.
Yes.
Maanake sanduku la agano liwatangulia.
Ndio.
Siku ya leo napozungumza sanduku la agano, nazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Maanake tunapoona kwamba siku ya leo anaenda kushuka siku ya leo ili akapate kuongoza maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Na wakati anaanza kuongoza maisha yako, yeye akitangulia mbele yako, anaenda kutengeneza njia mbele yako, na ile njia inakuwa ni salama katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yesu anapoenda mbele yako, anaenda kuondoa magonjwa, anaenda kuondoa laana, anaenda kuondoa vita, anaenda kuondoa kila masikini, anaenda kuondoa kila roho zinazopingana na maisha yako, ili usije ukafaulu, ili usije ukaingia Kanaani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yordani alikuwa anafunga Waisraeli wasiingie Kanaani, lakini wakati sanduku la agano liliyotangulia Kanaani mahali pale ikaanza kuonekana vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na ndiposa katika Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia mstari wa 3 Musa anaambia Waisraeli, sasa mnaenda kuvuka Yordani, lakini mimi nimeshazeeka.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sitavuka pamoja na nyinyi, lakini Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ataenda kuwatangulia ili awaongoze na akapata kuwafanya mvuke katika mto wa Yordani na mwanze kuingia Kanaani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako.
Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako.
Atawaangamiza mataifa haya mbele yako.
Wakati Mungu wako atakapovuka mbele yako, Musa akaambia Waisraeli, yule Mungu ataenda kuangamiza wale mataifa waliokuwa kinyume na Waisraeli, waliokuwa wanazuilia Israeli asiingie Kanaani.
Ndio. Yes. Ndio.
Musa akaambia Waisraeli, wakati Mungu anapoenda kuwatangulia, ataenda kuangamiza wale wa Misri, ataenda kuangamiza wale wa Filisti, ataenda kuwafukuza wale Wahivi na wale Wahiti, wale Wayebusi, wale mataifa saba waliokuwa na uwezo kuliko Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Mungu akaambia Israeli, msiogope, maanake Mungu ataenda kuwatangulia akiwa pamoja na mtumishi wake Joshua, ili akapata kuwarithisha watu wa Kanaani, watu wa Israeli nchi ya Kanaani ambayo ni nchi ya baraka, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nawe utawamiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena.
Nawe utawamilikisha, na Yoshua atavuka mbele yako kama vile Bwana alivyonena.
Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyotenda Sihoni na Ogu
Na Bwana atawatenda wale maadui vile alivyotenda wa Sihoni na Ogu, ambao ni wafalme wa Amori,
kwa Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambao aliwaharibu.
na nchi yao mpaka akawaharibu.
Naye Bwana atawatia mikononi mwenu,
Naye Bwana atawatia mikononi mwenu,
nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyomwamuru.
nanyi mtawatendea kadri ya ile amri Musa alivyowaamurusha Waisraeli.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwe na hofu, maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayeenda pamoja nanyi, hatawapungukia na hatawachilia.
msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayeenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Musa anaambia Waisraeli, Mungu anapoenda kuwatangulia, yeye ataenda kuongoza katika chemichemi ya baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Anawaambia hata waachilia wala wapungukia.
Ndio.
Hivyo akaambia Waisraeli wasiogope wala wasiwe na hofu na wasiwasi katika jina la Yesu Kristo, maanake everything will be in control wakati Mungu anapoenda kutangulia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo, wakati unamruhusu Mungu atangulie maisha yako, Mungu akapata kuongoza maisha yako, everything will be in control.
Ndio. Yes.
Na kama kuna maana, kuna watu walikuwa wanapigana na wewe katika anga, katika maisha ama katika nyumba lako mahali pale, Mungu ataenda kuwashughulikia.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu ataenda kuondoa mbele yako.
Ndio.
Mungu ataenda kuangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Hawatakuwa na uwezo katika maisha yako, hawatakuwa na uwezo katika nyumba lako, hawatakuwa na uwezo katika huduma lako.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova ataenda kuwasarenda chini ya miguu yako, ili ukapate kuwa na uwezo wa kuwatawala, ili ukapate kuwa na uwezo wa kumiliki.
Ndio. Yes.
Na anasema ni katika zako, anasema ni katika baraka zako, anasema ni katika utajiri wako, anasema ni katika afya yako, anasema ni katika uzima wako, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende. Maanake Mwenyezi Mungu anaenda kutangulia. Ambia mwenzako Mungu atakutangulia, usiwe na hofu na wasiwasi, na atakuingiza katika nchi ya Kanaani, mahali kuna asali na maziwa, mahali kuna fedha na utajiri, mahali kuna mashamba na maploti, mahali kuna magari na vitu vizuri. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Na wakati Mungu anatangulia anasema atawaondoa mbele yako. Wewe usiwe na hofu wala usiwe na shaka, maanake ndiye mwenyewe ataenda kufanya ile kazi. Wewe kazi yako ni kumarch a step a step, ukiingia katika baraka zako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Amesema mstari wa 6, muwe imara na hodari, wala msiwaogope au kutishwa nao, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye atakwenda pamoja nanyi, yeye hatawaacha kuwasaidia na hata watupa. Atimaji Mungu tuanga achoki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunachoka tunaondokea Mungu.
Ndio.
Tunachoka tunaacha kanisa.
Yes.
Tunachoka tunaanza kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Tunachoka tunaacha kufanya vile Mungu ametuagiza kutufanya.
Yes.
Lakini Musa anatuambia Mungu hatachoka na sisi, hata hacha kuwatendea mema, hata hacha kuwabariki, hata hacha kuwaponya, hata hacha kuwainua, hata hacha kuwatendea makuu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake ni Mungu aliye mwenyezi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Katika Kutoka 3 mstari wa 8, Musa akaambiwa na Mungu anaenda kuwaokoa Waisraeli kwa mikono ya Farao na Wamisri na kwa mikono ya magonjwa ya laana, ili akapate kuwapandisha na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Kutoka 3.
Mstari wa 8. Na mshike laini moja tafadhali.
Nami nimeshuka ili niwaokoe
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
ili niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Kanaani na Muhiti na Mwamori na Mferizi, Muhivi, Myebusi.
hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kinafikiria fikisha mahali pale. Haleluya.
Amen.
My point was here.
Yes.
Mungu anasema siku ya leo atakuinua, atakupandisha, akuingize katika nchi ya baraka.
Ndio. Yes.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akuinue kwa hiyo kitanda cha magonjwa, Mungu akuinue kwa hiyo kitanda ya laana, Mungu akuinue kwa hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka Jehova akuinue siku ya leo, akupandishe katika baraka zako, akupandishe katika uzima wako, akupandishe katika amani yako, akupee maisha ya baraka, akupee maisha ya amani, akupee maisha ya utulivu, akupee maisha ya kuendelea, maisha ya kunawiri usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wamesema waliishi maisha ya kilio mahali Pale walikuwa wanasikana kila mwaka, lakini wakati Jehova alipoingililia, wakati Jehova alipointervene katika madhabahu, roho ya kifo ikaondokea, hilo stori mahali pale ikaisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa mahali pale anamtazamia Bwana, anamshukuru Jehova, manake ameshatenda makuu, manake aliondoa kifo akaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kule kulikuwa na umasikini, aliondoa umasikini na akaachilia utajiri.
Yes. Ndio. Yes.
Uliokuwa na kuachwa, aliondoa roho ya kuachwa na akaachilia mahali pale utele katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo ili Bwana akutangulie, ili Bwana akuongoze, ili Bwana akuinue na akupandisha katika baraka zako, akupandisha kwa urithi wako, ili ukapate umiliki katika baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.